So nikaingia nikafanyia hiyo shit ya nini. Wale ile audience ilikuwa receptive mbaya sana.
So let me ask, ukaingia, did you introduce yourself? Did you say you're a comic?
Yep.
Uh-huh.
I had to. Mimi nakuwa comedian and then I had to paint the picture of struggling comic ndo
Okay.
Get to your level, yeah.
wanionee huruma. Wanionee huruma mazee.
So ukapiga ya kwanza ikapenya.
You should
Were they laughing?
Sini the uta so funny thing na hiyo kitu ni from where I'm standing wase wana smile.
Oh, okay.
Wase wana enjoy show.
Maybe you need another camera hapo juu.
a camera on you, maybe even on you, like
New.
But the problem is now
GoPro. You know how
Shida
maybe
you strap a GoPro on your
ni
some guys don't want to be
chest?
sura za watu mazee.
put online.
Fuck them.
Unless
No msi.
It has to be, honestly.
maybe when you're famous to a certain level.
Si sahi. Sahi wase watashuka na mimi bana.
Because labda umedanganya uko job na unaelekea you guy Kenyatta, you guy to see your mpango wa kando.
Bro, you just... I guess. Yeah. Because it's true, maze always jua attitude ya wase. Kuna mse ashaingia kuuza mapencil wase wakamwambia nyamaze.
Yeah.
Yeah.
Like bro ni like it was at 5. Wase wakamwambia wewe nyamaza tumetoka job maze hatutaki kusikia shit yako.
Yeah.
Oh, 5 p.m., eh?
For real. Yeah.
So kuna msee fulani aliniambia si funny, mimi sijacheka.
Alisema hivyo.
Kuna msee alisema hivyo? So kulikuwa
Tukienda Kiambu.
Eriko.
See the same bus.
Eriko hutumia mat. You are funny at my show.
Cheki mbona siko kwa list man.
Okay.
Ati?
Telegram haifanyi.
So mse akikwambia hivyo alishout
So
Dish out. Tukienda Kiambu.
how umepiga ngapi hizi vitu?
4, but sasa basi nimepiga kaa 7 hivi.
Do you think bus is better than, kwani wengine umepiga kwa Nissan?
kwa 14 seater.
As in show zenye nimepiga 7 times.
Aya wase cheki meka hivi matako kwa dirisha. Ni comedy time, it's comedy time, all right.
But then
Najua amekaa seti lakini hapo tutakuendelea comedy show from Sala Punchline.
you see what you're doing?
Aya sema yeye kati ya Arsenal na Man U gani kali?
All right, all right. All right. What do you say?
You guys, that is funny, you guys. Eh.
That's exactly what I was planning to do next.
Shit.
Una turn tu.
Nilikuwa nipige hiyo basi. Unaona hiyo yenye umefanya?
Sasa unanyeshea huyo mwenye amekaa hapa. Cheki ushaikuwa tao alafu unaingia ma 3. Msee anaanza tu mistari kando yako. Cheki mzee kando yako, cheki shit.
Yeah, ni pochi.
You guys, that's crazy, man.
Hey, kuna guts bro.
But shit next nilikuwa ni do.
But you guys, ya kwanza ilienda viral, eh?
Ya kwanza ilinasa.
Hey, vibaya.
Uliweka TikTok. TikTok ilikimbia.
Hadi IG ilikimbia.
You know what's the crazy thing? Every comedian I'm free about doing that at some point in their life.
Yeah, even me have ever thought.
Me too.
Okay, me I tell you what me have thought. Me have thought of ingiing and hawking weird things. Kangodha za dem. So nachomoa ngodha big, cheki. Aya. Jumper cables. Utaki chukua basi ngodha. Mama, okay, huwezi sema mama mzee. Mzee, hii itakutosha.
No, nunulia bibi.
Nulia mama. Hii hata unaweza tumia kama tawe.
Alafu nampea shikilia, shikilia uone.
Pima, pima tu ni sawa, it's okay.
Kupima ni bure, kununua ndio bei.
Hakuna mtu anajali ukipima. Simama tu upimie hapo. Asante. So that's all I've thought about in that regard.
Bana.
Yeah.
No, but
Even Jasper was saying Morome pia amefikiria the same shit.
Every comedian, I'm telling you, you're the only one with the guts to do it.
okay, shout out to you, Maze, for actually acting out, doing what you've thought about.
Next should be SGR.
Now they are like, yeah.
SGR unaweza piga kitu clean bro.
Sasa umse, Comics kwani
But SGR hautoingizwa ndani, you guy.
Bro, if that's the thing.
ufikiria the same bana?
SGR, you guy, kuna makarao jo.
That's the thing.
Lazima ubonge na management.
Lazima upige haraka.
Lazima ubonge na management.
No. Hawatakubali.
Okay, maybe I'm just using fear to stop this guy. But you can talk to management.
You go car from car.
Yeah.
But don't talk to management.
Not really management, the cops were on that train.
Yeah.
Because it's just
Exactly.
Lazima
5 minutes.
Exactly.
uwachotee kitu.
Yeah.
Yeah.
It's like 5 minutes, right?
But shida hiyo kitu ni ukibom. You have 4 hours to sit on that train. Huwezi tokea ati katikati.
How about if you do that thing, but now you're maybe one day you're doing stand-up, another day you decide to preach, like you have your own weird sermon. Check it. Asanteni sana ndugu na dada abiria wa SGR, tuombe kwanza. Mungu Baba, tunaombea China isimame kabisa, kwa sababu Wakenya wakichukua hii biashara inaanguka direct.
Nataka tunaomba tuone ma-elephants tukipitia Tsavo. Hawa matuwaza na ma-elephant wakipitia Tsavo. Wametumia SGR economy class mara 700 hawajaona Antwerp.
Cheki, tunaombea China watengeneze carriage ambayo tuko na space, kwa sababu jirani wangu amenitemea mate kutoka Emali all the way to Mtito Andei.
Tunaomba huyu ndugu wa Voi asipande hii Ndio tuweze kushare hii 6 seater na watu watatu. Voi wametukasia, hallelujah, hallelujah. Tunaomba hii SGR kuna curtains za kuzima the sunset. Kana hallelujah. Tunaomba madazi sikuwe 300 tuweze ku afford madazi na samosa ya kushibisha. Not three.
Cheki zile taxi za Mariakani ni expensive kutoka Nairobi na hapa tunalipa dhao, huko tunalipa dhao mbili.
Tunaomba wapunguze bei ya terminus kutoka Mombasa hadi Diani. Tunaomba ichoo ikuwe na flushing ya maji. Nimeota ma skid marks huko kwa vacuum.
Cheki hii vacuum inastua sana, especially with a running stomach. You guys, hiyo inaweza ua, but sasa utaenda jela kiasi for causing disturbance.
Hiyo unaweza siuya. Hiyo utasiuiwa haraka sana.
But hiyo concept unaweza nini? How about kwa ndege you guys?
Inaweza.
Jokes lakini kwa ndege.
Kwa ndege labda jokes.
Dun dun. This is your
But at that point lazima ukuwe na jina. People must know.
Asante Copilot kwa kuintroduce hii flight. Nataka niwapigie hii stand up comedy. Funga mushipi nasikiza the Mile High Club comedy jokes.
Joke number 1.
Ushaipanda ndege ya Malaysia?
Ukadisappear into thin air.
Kama venye nilifanyia mtoto wangu.
Nani amekaa kwa City 11C, the sole survivor na kuona
Mulisikia ndege zaidi ya Haziland.
Kang'ethe ndiye alikuwa anaendesha hiyo ndege na nilijua ana qualification.
Maze.
Waititu ndio alikuwa anaendesha hiyo ndege straight from graduating in India aeronautical engineering classes for only 2 months.
But you guys, congrats you guys. Hiyo kitu so you're gonna keep sadly?
But sadly your shit huwezi do for long.
Yeah, maybe you just pass them out over a long time.
You have like now you have to let other guys do it. Now I have like
Not really. I think you can do it.
No,
You
this is,
can be a niche.
can look for ways to,
and not unless I become innovative with it.
and then also you can do other things. Ndio usikuwe yule mzee wa
So that whatever you're saying is what I'm trying to achieve. Sitaki kujulikana as the guy who does comedy na matatu.
yeah.
Ndo maana jaribu I post a matatu thing, then naeka stand up.
Oh yeah.
Ndo nione nikaa to try and balance it out.
Yeah, so you're not buried as the guy for
As the guy who does nini.
Welcome to comedy in a submarine. Tuko chini ya maji.
anatafuta any enclosed space. You get kifetus. Chekia karibu sana fetus. Utaitwa aje wewe? Ushaikuwa ndani ya tumbo ya madhako alafu anakomongo.
Ushaikuwa kwa amniotic fluid. Unafloat uko katika
Umenyongwa na umbilical cord.
Teki mzee baadaye. No, sema mwafu. No, nilianza na ma 3, alafu sasa nikaona fetus, hakuna mzee hajaipiga fetus. Mzee mtu yake
Ay, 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 ay. Lazimu.
mtu yake abotio mzee ana jam you guy. Cheki ushai hit Marie Stopes cause sawa wanachuja audience. Cheki.
Ti wanachuja audience. Sikia mzee, ati Marie Stopes wanachuja audience.
Cause hiyo mafetus ilikuwa imeshika mbaya. In fact ilikuwa ni endorsement ya Odibet.
Usha invent zygote ukaanza kupiga.
Ah, fuck.
Yeah. So you guy maze.
So after kuingia hapa